Damka na magazeti na Mkatavi TV.
Ya siku nyingine hii hapa mpenzi mtazamaji wa Mkatavi TV, karibu sana nikusogezea magazeti ambayo yamejitokeza nchini Tanzania. Mpenzi mtazamaji, leo hii siku ya Jumanne tarehe 16 mwezi wa 6 mwaka 2020, karibu sana nikuletee nikunyambulie magazeti haya papendwa ambayo yamejitokeza katika nchi yetu bora kabisa ya Tanzania. Mpenzi mtazamaji, mimi sikupotezee wakati, moja kwa moja nianze kukuletea taratibu magazeti haya hapa ambayo yameandikwa katika lugha yetu ya Kiswahili. Mpenzi mtazamaji, tuanze na gazeti la michezo hili la Mwanaspoti ambao anakuambia afichua chanzo cha kuzimiwa simu. Anakuambia Emery ampa Morrison masharti matatu. Anakuambia na huyu tena Yanga mtaua. Pia anakuambia wachezaji wafurahisha wabunge huko jijini Dodoma. Hapa anakuambia kesho Jumamosi ni Aston Villa pamoja na Sheffield United saa 2 kamili usiku. Sven Simba Sport Club ya Jumamosi hamtamini. Anakuambia Kichuya anoga Mkude anza tizi. Katika ukurasa wa nyuma wanasema hapa mtakoma Lampard kuza kibao aleta wapya huko Chelsea. Gazeti la Mwanaspoti hili hapo mpenzi mtazamaji, moja kwa moja tuende katika magazeti ya Hard News na tunakutana na gazeti hili hapa la Nipashe. Wanakuambia Tanga yatajwa kinara matukio ukatili wa watoto, mbio kumlisi Shein ni kishindo huko Zanzibar, mtoto wa Karume aja na vipaumbele kibao. Ukurasa wa pili unaweza kuikuta hii hapo habari, na katika habari picha anaonekana huyu hapa barozi mtoto wa Karume naye amechukua fomu ya kugombea urais katika Zanzibar huko. Wanakwambia hapa serikali yatetea kupoka mapato ya hifadhi, Magufuli kulifunga bunge leo, wapinzani waunga mkono bajeti 2020 2021. Simba Sport Club yakataa kutupiana lawama. Ukurasa wa 24 pia inapatikana hii hapo habari. Katika ukurasa wa juma nakwambia Aubameyang bado anaivuruga Arsenal, Morrison ageuka gumzo huko bungeni. Simba Sport Club ya kataa kutupiana lawama ni baada ya kulazimisha sare ya Ruvu Shooting, kocha asifia ubora wa maafande. Gazeti la Habari Leo wao wanatuambia bajeti yapita kwa kishindo 18 upinzani wa IPA ndio wanakwambia Tanzania wang'ara kibiashara East Africa Community. Majaliwa serikali imefanya makubwa sana. Ukurasa wa 4 inapatikana hii hapo habari. Wanakwambia bajeti ya Zanzibar ni ya wanyonge. Bajeti ya serikali kwa mwaka wa fedha 2020 2021 imejikita kumradhi, mpenzi mtazamaji, wanakwambia bajeti ya Zanzibar ni wanyonge. Anakwambia msamaha wa madeni IMF kufikia bilioni 58.6. Morrison auliziwa huko bungeni. Katika ukurasa wa nyuma anakwambia ligi kuu Burundi yamlilia Nkurunziza. Anakwambia aliyetaka kupiga picha na Messi ashtakiwa. Emel alia na washambuliaji wake. Morrison auliziwa huko bungeni. Timu Rwanda za tinga kasi kupinga kushushwa daraja. Gazeti la Mtanzania wanakwambia vumbi la timu Zanzibar, mtoto wa Karume Bakari Juma wafungua pazia kuchukua fomu kuomba kumlisi Dr. Shein, kila mmoja atamba. JPM avunja bunge leo, ajivunia miradi ya maendeleo. Wanakwambia bajeti ya pita, wabunge 18 upinzani wapiga kura za ndio. Ukurasa wa nyuma wanakwambia Ochu Melodies achia I Can't Breathe 21 ukurasa unaweza kuikuta hii hapo habari. Wanakwambia Morrison atikisa bungeni, boss Yanga akiachia ngazi. Wanakwambia chama andaliwa kulipa kisasi huko Mwadui.
Gazeti la Mwananchi wanasema wananchi Zanzibar wapokea kwa shingo upande majuto ya Mkapa. Majaliwa ataja mambo 25 yaliyofanyika chini ya JPM. Bajeti Zanzibar yatoa nafuu kwa wananchi. Serikali yapendekeza kufuta baadhi ya ada na tozo zinazowagusa wananchi. Ya hofu corona kushusha ukuaji wa pato la taifa kutoka asilimia 7.8 hadi 3.5. Siku 27 za NCCR kupata wagombea Chadema watoa neno kuhusu Mbowe. ACT mazungumzo ya Zitto balozi Uingereza yalikuwa binafsi. JPM kuvunja bunge leo kufafanua ahadi za 2015. Ukatili wa watoto wazidi kuongezeka. Ukurasa wa 25 inapatikana hii hapo habari. Wanakuambia kitu gani kinakosekana katika karatasi inayofuata. Sawa, ukurasa wa nyuma gazeti la Mwananchi hili hapa, wao wanatuambia Yanga yamfuta kazi katibu mkuu Morrison abanwa Yanga, hivi ndivyo ngoma alivyotemwa huko Azam. Gazeti la Majira wanakuambia Azam FC ya chana na ngoma, anakuambia mwenyekiti CCM mara atajwa kuongozi Josi mletezi wabunge mtetezi, anakuambia wabunge watatu viti maalum wajiunga CCM. Umi azitaka hospitali kutowadai wagonjwa damu. Patashika ya uraisi ya anza rasmi huko Zanzibar. Makada wawili CCM wafungua pazia kutaka kumrithi Dr. Shein. Yumo Balozi Ali Karume asema akitokea mwenye sifa kumzidi atakubali yaishe. Mbunge Bwege ahamia ACT Wazalendo, mwingine CCM. Wanakuambia msako wa wafanyabiashara wanaoficha mafuta kuanza. Bajeti yapita kwa kishindo. Ukurasa wa nyuma wanatuambia hapa watano wapya kuimarisha Simba msimu ujao, kilichowaponza wawekwa wazi. Wawekwa wazi. Manara atuliza mashabiki. Rasmi Yanga ya chana na Dr. Ruhago. Gazeti la Uhuru wanakuambia wabunge wavunja rekodi wakipitisha bajeti 2020 2021. Wawili wafungua pazia urais huko Zanzibar. Magufuli kulivunja bunge la kihistoria. Pia hapo wanakuambia hapa mamalishe mamachinga wafutiwa kodi zote huko Zanzibar. Ukurasa wa nyuma wanakuambia Ronaldo amwagiwa sifa kibao. Morrison gumzo bungeni. Miraji Asmani kuwapa raha huko Simba. Hapa nakwambia Doyamo atoa siri ya Azam. Sawa. Tende katika gazeti la Sauti ya Watu Tanzania Daima wanasema Nyalandu aomba urais Chadema kutekeleza mambo 26. Bwege amkimbia Lipumba amfuata Maalim Seif. Yanga Sport Club full shangwe huko bungeni. Uraisi Zanzibar hapatoshi, Karume achukua fomu huko. Mbowe sasa amvaa JPM urais 2020. Anakwambia wazee Chadema wamfuata nyumbani kwake. Wamfuata nyumbani kwake, wamtaka akubali kugombea kuungana na Lissu. Nyalandu Msigwa katika kutia nia. Ukurasa wa 4 inapatikana hii hapo habari. Wanakwambia Kangi azua balaa lingine Mwimbara huko. Anakwambia TAKUKURU wafuatilia nyendo zake, viongozi wa dini wamtaka atubu kumfananisha na rais na kumfananisha rais na Yesu. Rais kuvunja bunge leo. Majaliwa tumebaki na wagonjwa 66 wa COVID-19. Ukurasa wa 9 unaweza kuikuta hii hapo habari. Katika ukurasa wa nyuma wanakuambia ndoa yangu ya bamba, Mambo TV huko Swahili. Pia nakwambia Yanga full shangwe bungeni, wabunge wamtaka Morrison, lakini kama unavyoona katika habari picha hapo, wabunge wakiwa wameingia bungeni hapo. Sare ya watia ngazi Simba Sport Club wanakuambia Ngoma apewa mkono kwa heri huko Azam FC.
Mpenzi mtazamaji wa Mkatavi TV, haya hapa ndo magazeti pendwa nilikuwa nimekuandalia siku hii hapa ya Jumanne tarehe 16 mwezi wa 6 mwaka 2020. Kama leo ndo unaingia katika channel hii, basi neno zuri hapa limeandikwa subscribe. Kama kwako limekaa kwa Kiswahili utaona limeandikwa fuatilia. Ulibonyeze tu hilo neno, unakuwa umeshajiunga na hii channel na unakuwa unapokea magazeti haya hapa kila siku asubuhi na mapema hapa hapa. Asante sana.